Ikiwa bado tunaendelea kutazama michezo itakayochezwa hii leo NBC Premier League, lakini kunako uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma kuna mchezo mmoja ambao wanamboka Maniema Tabora United watakuwa ni wenyeji wa Young Africans katika mchezo huu ambao umepelekwa katika uwanja ule kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za uwanja wa Hassan Mwinyi ambao ulikuwa umefungiwa kutumika katika michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini uchambuzi wa kimbinu, lakini pia na tathmini kuelekea mchezo huu wa leo ambao ni mara ya kwanza tangu Tabora United ilipopanda ligi kuu Tanzania bara msimu huu inaenda kucheza na Young Africans ambao wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa NBC Premier League. Benedicto Misana nipo naye hapa ndani tuweze kuzungumza na kuangazia kile ambacho tunatarajia kukiona katika uwanja wa Jamhuri kunako majira saa 1 kamili za usiku. Beni, saa 1 kamili za usiku wanamboka Maniema wanakaribisha Young Africans kutoka Dar es Salaam. Wanacheza katika jiji la Dodoma pale.
Yeah.
Embu mchezo wa kwanza kwa Tabora United akiwa anawaalika Young Africans katika uwanja ambao wao ni wenyeji, lakini katika makaratasi ule uhalisia binafsi kwamba
Yaani uhalisia kwamba Simba na Yanga zinavyokuwa ugenini kama ziko nyumbani.
zipo nyumbani.
Yeah.
Hebu tutazame mchezo wa kwanza. Takwimu hazizungumzi chochote kwa sababu ni timu ngeni katika ligi kuu ya NBC, hawajacheza nazo, isipokuwa tunaweza kuzungumzia kwamba mchezo wa kwanza wa Tabora United walicheza na kucheza na timu kubwa, walicheza na Azam, ambapo nafikiri yaliyotokea hatuwezi tukajaji sana kwa sababu ya za hapa na pale.
Yeah. Yeah. Goli 4.
Tutazame mchezo huu unaenda kuwa mchezo wa aina gani, ukizingatia Tabora United ni timu ambayo tuseme ina struggle, ndo ni timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia ukiangalia kwenye msimamo Tabora United si kwamba wako hoi sana, wapo kinyonge sana, wapo nafasi ya 12 wakiwa na michezo 12, alama zao 15.
Yeah. Yeah.
Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani Beni, Tabora United kwa mara ya kwanza dhidi ya Young Africans?
Ni mechi ambayo nadhani Young Africans wanaitazamia kwa kiasi kikubwa sana kuchukua alama tatu. Yaani ni mechi ambayo ukipiga mahesabu ya haraka haraka Yanga saizi kichwani mwao wanajua tumeshashinda zaidi ya goli 2. Kwa nini? Kwa sababu ya uitazamia kuwa ni mechi ambayo pengine itakwenda kuboost pale ambapo walipo kusogea nafasi ya juu.
Na unaona inawezekana Tabora United kuondoka na chochote kile?
Na ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kila timu iliyoko ligi kuu ina uwezo wa kushindana na, yaani ukishapanda ligi kuu wewe tayari ni mkubwa, una uwezo wa kubattle na timu yoyote ile.
Okay.
Kwa hiyo timu zote mbili zinazitamani.
Au tunasubiri maajabu ya mpira be?
Sio maajabu ya mpira, yani Tabora United kuifunga Yanga sio maajabu ya mpira, ni uhalisia wa kile ambacho kinafanywa na timu zote mbili.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kufungwa Yanga kufungwa na Tabora United sio story. Inawezekana ni story kwa sababu watu hawajazoea, lakini kwa watu ambao wanaishi maisha ya mpira ni sio story, sababu wanajua kwamba kila timu ambayo iko ligi kuu au timu ambayo inashiriki mashindano husika yani uwezo wa kushinda upo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa mechi ya leo nadhani ni mechi ambayo Tabora United wanakucheza ugenini, lakini kama wanakwenda kucheza nyumbani.
Naam.
Yaani nyumbani lakini wako ugenini.
Ugenini katika ardhi ambayo hawajaizoea nafikiri.
Kwa nini? Kwa sababu na ni mchezo ambao kuna vitu vingi sana nje ya uwanja vinaendelea kwa fukuto kwa sasa kutoka Tabora, kwa sababu kuna mashabiki ambao wamekuwa wakizoea kusafiri na timu kwenye hii mikoa ya karibu karibu, wao wamejaribu kuisusia timu kutokwenda na kusafiri na timu kwa sababu mechi imehamishwa uwanja.
Okay. Manake hawajapendezwa na mechi kupelekwa huko.
Hawajapendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo pengine ndio
Wana Tabora, kuna watu wamezaliwa miaka 2000 na hapa hawajawahi kuiona Yanga hapa akiwa anacheza na timu yao.
yani maswali yamekuwa ni mengi, why sisi na uwanja mkubwa.
Na jana kocha wa Tabora United amezungumza sana.
Kwanza kocha mwenyewe alishangaa why timu, why tucheze uwanja wa Jamhuri wakati uwanja wetu umekamilika. Umeona alizungumza
Alizungumza muda mrefu katika press ya waandishi wa habari
binafsi yeye anashangaa uzuri wa kocha wa Tabora.
na alionekana kama ana complain kwamba ni amecheza mechi nyingi away.
Alafu na hii uje umpelekee tena mechi ya away, unategemea kitu gani?
Yaani ni away afu yeye ndio yupo nyumbani.
Unajua uzuri wa Kopunovic ni huwa namuelewa sana, japokuwa watu wengi wanashindwa kumuelewa kile ambacho wanakizungumza.
Okay.
Kuna mechi ya KMC na KMC na Tabora alizungumza vitu vingi sana Mwinyi, alizungumza vitu vingi sana, wasema watu walishindwa kumuelewa kwamba yeye anamaanisha nini, lakini kwa watu ambao tunasema tumesoma Finland kule Cuba nini tunaelewa kinachoendelea, watu wengi wanaweza Wakawa wameshamuelewa kwamba kuna vitu vingine vinasababisha timu inashindwa kupata matokeo kwenye mechi ambayo mwalimu yeye anaona mimi nikiweka hiki uwezekano wa kupata matokeo upo.
Okay. Mwinyi alicheza Mwinyi hapo. Okay. Okay. Uwezekano wa kupata matokeo ulikuwepo. Okay.
Kwa mfano kama mechi ya leo ni mechi ambayo Kopunovic alikuwa ameshapigia mahesabu kwamba mimi nikicheza nyumbani, kwa sababu nina kwanza niko nyumbani, cha pili sijasafiri kwa muda mrefu, kwamba wachezaji wana ile fatiki ya safari. Kwa hiyo naweza nikafanya program zangu za kwenda kupata ushindi, lakini mbali na hapo hata mashabiki na wenyewe wanafanyaje, watasupport kwa namna ya fans watakuwepo, watakuwa na support.
Itakuwa na base kubwa ya fans.
Kwa hiyo na tunajua ni kocha ambaye
Na ukitazama kwenye ramani Tabora ni mkoa ambao kama vile upo katikati. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wangekuwa wengi, wa Kigoma wangesogea hapa, Mwanza, wapi Shinyanga hapa wangekuwa wengi kweli kweli.
katikati, yani kanda ya kati wamekuwa wengi, Dodoma, Kigoma angesogea sasa ya. Kwa hiyo ukichukua scenario ile pale, Kopunovic anacho complain inaweza kawa yuko kwenye yuko correct kwamba why mimi sicheze mbele ya mashabiki zangu na mechi nyingi mimi nimecheza mechi takriban 6 7 nimecheza ugenini.
Ni timu ambazo nafikiri Tabora United ni miongoni mwa timu ambayo imecheza, ukizitaja timu mbili ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza mechi nyingi ya away raundi ya kwanza hii.
Simeona ya mechi nyingi away ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kwamba Kopunovic mahesabu yake ilikuwa ni kuja kumaliza mechi na Yanga nyumbani. Kwa hiyo kumhamisha uwanja ni kama kuna kitu kimemuaffect yeye binafsi, ndio maana kwenye press alishindwa kujizuia, akahoji why timu uwanja umefunguliwa tena siku mbili kabla ya mechi, lakini bado ukarabati mzuri sawa.
Na akasema kwamba umefanyia ukarabati mzuri.
Kwa hiyo Kopunovic anacholalamika huwa analalamika kitu cha ukweli. Mimi mmoja kati ya makocha ambao wao hafichifichi mambo, yeye kwenye ukweli anakupa ukweli, kwenye uongo ya na ili kikutafune.
Taki nimtafune moyoni.
Nadhani kwenye alizungumza issue ya mpira ya kwamba hana vifaa vya mazoezi, baadaye upepo ukatulia, mechi timu ikarejea kwenye ubora ikafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo Kopunovic anachokilalamika, yes, inaweza ikawa yeye binafsi kisaikolojia na namna ambavyo alijiandaa ikawa imefanyaje, imemuaffect kwa direct kabisa kwamba mpango kazi wangu ulikuwa mimi kucheza uwanja wa Hassan Mwinyi nikafurahishe mashabiki zangu, na ni moja kati ya makocha ambao wanacheza sana mashabiki.
Okay. Okay.
Yaani yeye timu yake ikishinda unaona anakimbilia kwa nini? Kwa mashabiki. Kwa hiyo anaamini anaamini kwenye vitu viwili.
Kwa fans, kwa sababu anajua anacheza kwa ajili ya mashabiki. Okay.
Ndio maana jana alizungumza kwamba watu wa Tabora lazima wajue kwamba sisi tunacheza nini? Tunacheza ugenini. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye scenario nzima ya mchezo wa dakika 90, ni mechi ambayo nadhani kwanza Tabora United ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao tunasema profile zao ni kubwa, lakini vile vile ni wachezaji ambao wengi ni foreign player wanakuja, ni professional tuseme, ni professional player ambao wako ndani ya na ni timu ambayo yani kifupi inavyotamani kupata matokeo inapata matokeo, na ni moja kati nishai kuzungumza kwamba Tabora United ni timu ambayo ukiruhusu ikuzoee inakufunga au inakusababishia wewe kutokupata alama zako tatu.
Kina John Noble na Kimbinge wale. Okay.
Kwamba tazama mechi zote ambazo Tabora United wamecheza, unaweza kacheza 15 dakika 15 za kwanza ikakuruhusu kushambulie, lakini dakika 15 za pili game approach inabadilika.
Okay.
Yaani inabadilika, wanaanza kupossess. Lakini dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza watajaribu kukufungua. Je, unaruhusu kushambuliwa? Wamefanya hivyo mechi dhidi ya Geita Gold, nimetazama mechi dhidi ya KMC, dhidi ya nanili ya Mashujaa, dhidi ya Kagera Sugar, walijaribu kuachia dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili wakaja na approach nyingine kabisa, wakaanza kupossess, wamebadilika, wakaanza kutafutana wenyewe kwamba sasa tupossess.
Mashujaa. Kaja umebadilika. Okay.
15 za mwisho wakaanza kuforce kushambulia, lakini kipindi cha pili kilivyorejea ukaona ni timu ambayo tayari imeshaona sisi tuna uwezo wa kushambulia tukapata chochote.
Okay.
Ni kweli ni wana force kushambulia na wao wanafanya wanalazimisha tu mpinzani inapata nini? Inafanya mistake ambazo pengine ni za kupata magoli. Kwa mfano mechi dhidi ya Mashujaa tuliona, mechi dhidi ya EF, kila mtu aliona namna ambavyo licha ya kuwa alifungwa, lakini unaona ni timu ambayo ililazimisha EF kufanya makosa ambayo yaliwagharimu kuruhusu bao moja.
Okay.
Kwa hiyo Tabora United ni timu ambayo haitaki kuzoeleka, yaani ukiruhusu kuzoea inakusababishia makosa mengine, na ni kitu hicho kinakuja kutokana na uwezo mkubwa ambao uko nao Goran Kopunovic kwenye nini? Kwenye kusoma, yani kusoma mpinzani wakati mechi inaendelea.
Kwenye kumsoma mpinzani. Okay.
Wenyewe wataalamu wa mchezo wanakwambia ni game reading and game decision, yani unasoma mchezo halafu unafanya maamuzi pale pale kwamba sisi timu inahitaji kushambulia sasa hivi tushambulie.
Naam.
Timu tunacheza nao wanafanya makosa mengi eneo fulani, tupite pale pale tukafanyaje? Tukawaadhibu. Kwa hiyo Kopunovic mimi naona anayo room ya kwenda kuwasumbua Yanga, lakini kwa upande wa Yanga wao tayari tunasema timu ambayo iko complete, ina kila 70%.
Na kabla tujaenda kwa Yanga, Complain za Kuponovic, lakini pia na kutokana na kile kilichotokea mechi kupelekwa kule, yeye mwenyewe akiwa anahitaji base kubwa ya fans katika uwanja wake wa nyumbani, kinaweza kikaathiri chochote kile kuelekea mchezo wa leo pamoja na wachezaji wenyewe kwa ujumla, Ben?
Yeah. Wachezaji jukumu lao ni kucheza, na pengine mwalimu anaweza akawaambia sisi tuko ya kocha anaweza kawaambia twendeni tukacheze, tayari sisi tulitamani tucheze nyumbani.
Labda mdi alionayo kocha nini
Hii mechi ni mechi ambayo tunacheza na timu kubwa, fans wetu watu wetu tunavyocheza, lakini this time nao wanatazama kwenye nini?
kwenye TV.
Kwenye TV. Kwa hiyo twendeni tukacheze kwa kadri tutakavyoweza. Nadhani ukiona kocha anazungumza vile ujue kuna kitu ambacho yeye amesema lolote litokee, yani kuna ile chochote kifanyeje kitokee.
Okay.
Tufungwe tusifungwe ni sehemu ya matokeo. Kwa hiyo twendeni tukacheze kivyovyote vile. Tukipata nafasi ya kufunga tufunge, tukipata nafasi ya kujilinda tujilinde kivyovyote vile.
Okay.
Na ndio kitu ambacho Kopunovic yuko nacho kichwani.
Naam, tukiangazia kwa upande wa Young Africans, unaiona Yanga ikiingia namna gani Ben kukabiliana na Tabora United ambayo kimsingi ni timu ngeni lakini na wachezaji ambao ni matured kwenye kucheza competition tofauti tofauti.
Ni timu ambayo mimi nadhani kwa Young Africans wao kuna aina yao wanavyocheza kwenye wanavyokutana hizi mid table team, kwamba wanacheza kwa mpira objective game, sio umeelewa vizuri?
Okay. Ha. Okay.
Yaani wanacheza kwa malengo. Kwa mfano unakwenda kucheza na Tabora United ambayo ina muda mrefu haijacheza. Mara mwisho amecheza na Monduli Coffee. Kwa hiyo nadhani kwa Jumamosi iliyopita.
Kwenye kombe la Azam Federation.
Kwa hiyo ya kwa maana hapa katikati walikuwa kwa free. Wako wamepata muda wa kurelax, wamefanya mazoezi, wamerekebisha makosa yao ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita, japokuwa walishinda, lakini na wenyewe bado kulikuwa na makosa pengine binafsi ambayo waliyafanya. Kwa lakini kwa Young Africans ni almost mechi ni siku mbili wametoka kucheza mechi tena mechi kubwa dhidi ya Medeama.
Okay.
Wanakwenda kucheza na Young Africa na wanakwenda kucheza na Tabora United ambayo imerelax muda mrefu. Kwa cha kwanza ni wanacheza objective game kwamba twende tukapate matokeo. Haijalishi tumecheza mchezo wa aina gani. Unajua kuna wakati timu inahitaji kucheza ili yani kivyovyote vile, mradi nini kinachotafutwa ni nini? Ni matokeo. Yani tunacheza kimkakati kwamba tunacheza ili mradi tupate matokeo.
Okay.
Huku mbele kuna mechi nyingi zinatukabili, kuna kombe la Mapinduzi linakuja, lakini hapo hapo tuna mechi kuna wachezaji wetu wanatakiwa waende timu ya taifa kwa ajili ya kujiandaa na AFCON.
Naam.
Kwa hiyo twende tukacheze tunavyojua. Kikubwa tunataka alama tatu, na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni timu yenye kaliba hii kwamba kuna wakati itakushambulia na kuna wakati utaishambulia. Sasa wakati tunaishambulia lazima tutumie nafasi zile ndogo au chache zile ambazo tumezitengeneza kufanyaje, kuziconvert kwa magoli, alafu tuje tujilinde na dakika 90 ziishe tuwe tumeshaondoka na nini na alama tatu.
Naam.
Kwa hiyo nadhani ndio malengo ya Gamondi. Hata jana alizungumza kwenye press anakuambia tumecheza, umetoka kucheza tarehe ngapi ile, umetoka kucheza Jumatano, Jumamosi leo wana mechi.
Jumatano dhidi ya Medeama.
Maana yake ni kwamba ukipiga almost hapa ni mechi mbili tu, ni siku mbili tu.
Na katika yote tutegemee kuona rotation pia ikifanyika Ben?
Ya, rotation lazima itakuwepo. Rotation itakuwepo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walitumika kwenye mchezo uliopita, tumia nguvu kubwa sana, wametoka hapo, wamekaa masaa machache, wamesafiri, wamefika Dodoma. Kwa hiyo lazima kuna wachezaji ambao tukuona kwenye mechi iliyopita, kwa mfano Ibrahim Bacca tukumuona kwenye mechi iliyopita, hata kwenye benchi hakuwepo, anaweza akaanza kwenye kikosi.
Okay.
Shomari Kibwana anaweza akaanza kwenye kikosi akapumzika Kwas, pengine Pacome na ambaye naye kaorodheshwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Maana yake ni kwamba naweza tukamuona kwa sababu Ivory Coast ndio waandaaji wa AFCON. Kwa hiyo anaweza akapumzika kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kujiandaa na timu ya taifa, lakini ya majukumu ya timu ya taifa.
Na majukumu ya timu ya taifa.
Khalid Aucho na yeye anaweza akapumzika, lakini Sure Boy tutamuona.
Na bahati nzuri ametoka kucheza katika mechi ngumu pia na Khalid Aucho.
Ya, ametoka mechi ngumu, lakini lazima rotation itakuwepo kwamba mabadiliko. Mechi iliyopita Mzize kuanza alianza Kennedy Musonda. Leo natamani asilimia kubwa kuna possibility ya kumuona Mzize akianza kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo mabadiliko lazima yatakuwepo kwa upande wa Young Africans.
Eneo la katikati la Tabora United linaundwa na Najim lakini pia na Pauline.
Ya pale Kasindi.
Lakini kwa upande wa Young Africans ni bado wanamkosa Khalid Aucho, lakini bado wana watu ambao wanaweza wakafanya kazi ambayo at least inafika nusu ya kile ambacho anakifanya Aucho. Katika mchezo wa leo Beni, katika eneo hilo la kiungo unaona Tabora United wakienda kubatwa na Yanga na kuweza kufanikiwa kwa asilimia ngapi?
Na ni eneo la katikati la Tabora United nadhani ndo limekuwa kwenye dakika 15 ambazo nilikuwa nazizungumza kwamba watakuruhusu washambulie kabla hawajabadilika kwenye dakika 15.
Okay.
Eneo ambalo huwa kuna shida sana ni eneo la katikati, huwa kuna misorganization ya kati ya Paul Kasindi, Najim pamoja na safu nzima ile ya beki ya kujilinda.
Okay.
Lakini wanakwenda kucheza na Yanga ambayo Dakika 15 za kwanza wanakuwa wako compact, dakika 15 za pili wanakuwa wako compact, za mwisho at the same wanakuwa wako compact. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona shida itakuja kuanzia ni eneo la katikati. Je, wakati Tabora United wanajirudi kujitafuta sasa kuanza kuposesi kama ilivyo kawaida yao, watakuwa wamesharuhusu nafasi ngapi kwenye eneo lao, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo iko bora sana.
Okay. Okay.
Umeona eneo hilo na muhimili mkubwa siku zote tumekuwa tukizungumza Young Africans, ukitaka kuwakamata wakamate eneo la katikati pale ndio yaani mpira yote, mashambulizi yote, ujanja wote wa Yanga unaanzia pale. Umeona?
Okay.
Unaanzia pale. Sasa kama unaanzia pale, maana yake ni kwamba timu ambayo upinzani ambao wanakwenda kucheza nayo yenyewe lazima iwe bora eneo lile pale. Je, swali la kujiuliza mimi na wewe pamoja na mtazamaji anatazama hivi sasa, Tabora United wanaweza kamudu hicho kitu?
Okay.
Hilo ni swala la kumwachia Goran na timu yake mazoezini walijiandaa vipi wakati wanaandaa mpango kazi wao, tutayaona.
Ambapo matokeo yake tutayaona baada ya dakika 90.
Lakini udhaifu wa Tabora United kwenye dakika 15 za kwanza ni eneo la katikati, na ndio maana unaona kwenye dakika 15 za pili wanakuwa bora sana eneo la katikati.
Okay.
No, ni wakati ambao Najim, Kasinde unakuta nani yule sijui Banza wamesharudi sasa, wameshaanza kuarrange kwamba sisi tucheze kwa namna hii.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kiufupi ni mechi ambayo inahitaji sana mbinu za walimu. Goran Kopunovic bonge moja la kocha ambaye ana mbinu nyingi sana. Yaani kiufupi ni mkocha ambaye ana mbinu, sema watu labda hawamuimbi kwa kutokana na kaliba ya timu na timu ambayo yaani lakini moja kati ya makocha ambao wana mbinu bora sana.
Okay. Kwa sababu yupo na timu, aina ya timu alionayo. Okay. Naam. Ni nani kuweza kuibuka na alama tatu katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma? Tabora United wanamboka Maniema dhidi ya Young Africans katika mchezo wa leo. Mimi na wewe hatujui, tusubiri dakika 90 zitaweza kuongea, lakini pia mchezo huo tutaweza kutazama na mwisho wa siku tutaweza kurudi hapa kuweza kuzungumza kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Ni Tabora United dhidi ya Young Africans kwa mara ya kwanza kunako ligi kuu ya NBC Premier League zikikutana timu hizi, Tabora akiwa ni mwenyeji wa Young Africans. Tumekuwa hapa tukizungumza mawili matatu na mchambuzi wangu Benedicto Misana, ambapo tumeweza kuzungumza mawili kiufundi, pande zote mbili za makocha Goran Kopunovic lakini pia na Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa leo. Sasa nikukumbushe kwamba endelea kutazama video zetu, subscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazotokea ulimwenguni.